Tumetoka Manzese. Kule kuna kempu ya vijana wanaitwa Matembo. Kunafanyika hadhara. Nilisema maneno, nadhani sehemu ya maneno yale, wacha nirudie hapa kwa kuwa ni usiku mmoja, na hasa ukizingatia hapa pia ni kama kule vijana wengi ndio tupo hapa. Maneno niliyowaambia, niliwaambia la tataawadhi lajiza, niliwaambia kule usijizoeshe kushindwa. Kawezaje Muhammad Muhia wewe ushindwe? Kashushiwa na Mungu. Kawezaje Hussein Adam wewe ushindwe? Tutafuteni ya kufanya. Maisha ya kujilegeza bila ya kusafirisha na kuilazimisha akili. Maana maiki zenye kama zina nguvu, bora ile nyingine. Anakaa najisikia mwenyewe. Lete ile. Hiyo hiyo. Yeye alichokusudia hataki kushindwa. Maisha ya sasa, mchele 2500 mpaka shilingi 3500. Safirisha akili miaka 10, 15 ijayo, mwanao yeye anakuwa baba wa familia. Wadhani kipindi hicho mwanao atanunua mchele kiasi gani? Training ya upambanaji katika maisha mwanao aipate kwako. Mfundishe kupambana, tuache unyonge. Aliye na nguvu na akili atumie akili zake na nguvu zake kutengeneza maisha yake. Aliye na elimu ya aina yoyote atumie elimu yake kutengeneza maisha yake. Aliye na ujuzi wa aina yoyote atumie ujuzi wake kutengeneza maisha yake. Vikwazo, mitihani isiwe sababu ya kukata tamaa. Wewe mwalimu wa madrasa, madrasa yako ina wanafunzi 12, mwenzio madrasa yake ina wanafunzi 100. Usikate tamaa na usijizoeshe kushindwa, pambana. Kwa nini? Kwa nini mwenzio madrasa yake ina watu 100, wewe kwako kuna 10? Acha kulegea, tafuta mbinu. Imamu wa msikiti Dar es Salaam hapa, msikitini kwako wanaswali watu 10 tu jamaa. Usiseme ndiyo mpango wa Mungu, tafuta tatizo nini? Kwa nini mjini hapa wewe una maamuma 10 tu?
Inawezekana shida adhana, tafuta muadhini aweke adhana nzuri wavutie watu. Habari ya kukoroma koroma kama mabundi tuachane nayo. Sio jambo baya, baba zangu, babu zangu, wazee wangu, baadhi ya maeneo mkawapa vijana. Hii nayo ni mbinu katika mchezo. Pasi nyingi ukiona haziendi, piga mtungi. Tafuteni vijana adhana, msing'ang'anie tu wazee. Oh, kiborongo, kiborongo. Mnang'ang'ania tu, watu watahama msikiti. Na kama Ijumaa yuko Magomeni, mtafute huyo msoma Qur'ani mzuri aje kwenu Buza. Kuna watu wanakwenda Ijumaa kwa sababu ya Qur'ani. Kuna watu wanakwenda Ijumaa kwa sababu ya adhana. Kuna watu wanakwenda Ijumaa kwa sababu ya kisomo cha imamu. Babangu, usilazimishe na majaka yako. Umeng'ang'ania wewe utoki. Wewe utakuwa unajizoesha kushindwa. Kila siku utakuwa na maamuma wako 12, huna mbinu. Wakati mwingine hata wa mashehe anapokuja kufanya dua, akigundua kuna watu wa bakhili bakhili kama Hussein Adamu, mbinu zinakuwa nyingi. Hata ile Fatiha anaianzia mbali kabisa, ila hadrat Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar wa Umar wa Uthman, anafinya uso, anageuza, anafinya, alafu inatoka Fatiha nini, al-Fatiha lahu, alafu anaanzia mbali. Uwe na mbinu katika maisha. Hao wanaugani. Kwa mfano sisi watu wa madrasa, kwa nini kila wakati anaghani Shibri Hija peke yake? Huyu alighani shughuli nyingi akapata uzoefu, na sisi wengine tughani, tutazoea, tutapanda. Huyu katunga kasida inavutia, kafanya mazoezi muda mrefu mpaka leo amekuwa konki. Wewe usilegee, na wewe tunga. Watacheka, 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 mwisho watafurahia. Hakuna kulegea, kila siku anatunga kasida mtu mmoja tu. Nyie mtatunga lini? Nyie mtatunga lini? Yule Mungu ndio kashampa, kaweza kwa kupambana, alijituma, kaweza, alhamdulillah. Na sisi hatutaki kuweza. Hata mawaidha sio kila siku Mziwanda, sio kila siku si Sheikh Jongo, na wengine wapewe nafasi waseme, dini yetu sote hii. Hawa wengine vipaji tutaviona lini? Pamoja na kuwa mimi na sera zangu, pamoja na kuwa mie kwangu simpi mtu jezi kama sijakuona. Ule sio uwanja wa kujifundishia. Bwana, na shehe wangu anaitwa Rashid anakaa Kigamboni, nimuone kwingine huko. Ndondoka hapo ndo anapata usajili. Vijana, nisiwachoshe, tunataka tupate raha, lakini asikubali mtu kushindwa. 159 Ali Imran, chukua kipande cha mwisho. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, pale mbele alisemaje? Wa idha azamta fatawakkal ala Mungu anamwambia Mtume, jipange katika, ukishaazimia nataka kufanya hili, basi mtegemee Mungu, ingia. Hakuna habari ya kusema najaribu, sijui itakuwaje. Ndio matokeo yake vijana wengi leo wanaoa siku mbili kaacha, alikwenda kujaribu. Kaza kusudia. Kiamua la kwako, tegemee Mungu. Si sawasawa watu wakawa wanalalamika lalamika tu.
Wenzio waliwezaje? Niliwaambia hadithi ndefu ya Abul Abbas Abdullah ibn Abbas, mwisho kabisa ya hadithi Bwana Mtume Muhammad anatoa wasia, anasema wa'lam anna an-nasra ma'a sabr. Moja, unapokuwa katika mitihani, ushindi huwa unafatana na uvumilivu, usichoke. Lakini mwisho akamwambiaje? Wa anna al-faraja ma'a al-karbi, faraja na furaha yako inaambatana na misukosuko. Unaleta wanafunzi unasomesha, mara sijui wanakuja watu wanachukua wanafunzi wanapeleka madrasa zao, mara hivi, mara unarogwa kidogo cha uchawi 4000. Usisuse kusomesha, kaza. Tumetaka kazi ya Mtume, kazi ya Mtume huwezi kufanikiwa kila laini tu kama mwali wa Kizaramo. Kule nimewambia mwali wa Kizaramo zamani, siku hizi hakuna. Anapotoka ananyolewa nywele, anapakwa mafuta ya nazi, ufuta unajazwa kichwani, anafungwa kanga, anabebwa na nyimbo ya Kizaramo, nema nema mwanangu mkulole na mwe. Anajiachia kushika ashiki, nema nema mwanangu, kajiachia namna hii, mtoto wa kike, mwali wa Kizaramo. Hatuwezi kuishi maisha ya mwali wa Kizaramo. Mitihani, misukosuko katika maisha ipo. We kaza. Mtume alifanikiwa mpaka Uislamu unafika kwetu Rufiji, si mchezo. Katukanwa sana, kapigwa vita mpaka na watu wa ndani ya familia, lakini Mtume hakusema nasusa kazi, kakaza. Matokeo yake na sisi Wandengereko tumo, si kazi ndogo. Mpaka Makonde kuwa Muislamu haikuwa kazi nyepesi. Sasa tusijizoeshe kushindwa, tuhakikishe tunapambana. Kila mmoja ajali maisha yake, kila mmoja ajali maisha ya familia yake, ajali watu wake. Jana tulikuwa mahala watu wanalalamika, wanasema Uislamu tusaidiwe. Unataka usaidiwe nini? Mwisho wa maneno yangu niliwaambia kule, na ndio namalizia hapa. Umeshindwa kazi, umeshindwa biashara, umeshindwa kilimo, chukua nafasi ya mwisho, tengeneza mahusiano. Kuna watu wanatoboa katika maisha kwa mahusiano. Ishi na watu vizuri. Wewe huna mpango, kuna watu mipango wanayo. Ukiishi na watu vizuri, watakumegea mipango. Wewe umekaa na majungu tu, nani anakusogeza kwenye mipango? Anajua akikuleta wewe utaharibu. Na hii tunaona hata kwenye madrasa zetu, mtaniwia radhi, kuna watu wakiletwa ndio sababu ya madrasa hiyo kupasuka. Ukimleta tu chuoni kwako, chuo kimekufa hicho. Kuna watu mazimu si mazimu, mashetani si mashetani, sijui wana matatizo gani. Wakitua kwenye msikiti watu watatiana bakora. Sasa wewe mtu kama wewe, nani anakupa mpango? Ishi na watu vizuri. Huna kazi, huna biashara, huna shamba, tengeneza mfumo mpya wa kuwa na mahusiano mazuri na nani? Na watu. Ukiishi vizuri na watu utapata asisti. Wapo mafuadi kufunga wanaweza, lakini wakipata hela wapo wenzao ganja, anapigiwa kule mechi 9 na goli 1. Maisha yale yanatakiwa na sisi katika maisha yetu tusome. Awezi mtu kukuwekea pazuri kama kuishi naye vizuri. Ishi na watu vizuri, utawekewa pazuri. Siku utapata 50, 100, unakwenda siku utasikia naona kuchukua laki. Maisha yanakwenda. Ukimuona mtu anapaa, hakuna mwanadamu aliyogeni katika maisha bila ya kushikwa mkono. Mtu huyo hayupo. Kila unayemuona kapanda mahala alishikwa mkono. Sasa nani anakushika mkono? Ishi na watu vizuri na usijipange kushindwa, usijizoeshe kushindwa, kusudia hasa kupambana. Hakuna habari ya kusema Mungu ndo kapanga mpango wa Mungu. Mungu kapangaje? Wewe unaumwa, nenda hospitali. Sio mpango wa Mungu ndio naumwa, mpango wa Mungu, nenda hospitali. Una nguvu za kiume, tafuta dawa, sio mpango wa Mungu, mke atakukimbia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.